Za moyo wangu ndo umenifanya mi nifike mapema. Mama uliza moyo wangu unavochezesha na kosa la kusema we zamani, toka zamani mama, nilikuwa na ndoto ni kuoe ubaki nyumbani, usipagawe na makaka ninanoga tu, unachokitaka unakipata, sema nini baby unakosa bu, usilikatishe penzi langu, ona bado linanoga tu, unachokitaka unakipata sasa. Ah, mapepe ya nini? Mapepe ya nini? Mapepe ya situlizana mama, tuliza mapepe. That's what it is.
Yo, nilikwambia before kwamba tutakuwa na exclusive interview na mshikaji ambaye ana talanta na ni moja kati ya wadau ambao wanatengeneza game la muziki wa Bongo Flava, na zao la muziki wa Bongo Flava linatokea Tanzania. Sasa Tanzania mwenzetu tuko naye, tunapiga na story. Kuna mengi ya kujifunza. Nafahamu kuna wengi ambao wana talanta. Jamaa alipofika si kama wewe ambaye pengine unaitazama. Unaweza kuwa na ndoto ya kufika kama jamaa alipofika, na japokuwa jamaa naye pia ana ndoto za kufika mbali zaidi ya hapa yeye alipokuwa. So tutajifunza kidogo, na nikwambie tu kuhusiana na Magic Builder. Hawa jamaa wa follow kwenye Instagram page yao inaitwa magic_builders_international, lakini usisahau pia kuwa follow jamaa wanaitwa Mr. House Decoration. My name is John J TZ again, king of local interviews. Niko na mwanangu tunapiga naye mastori. Bana, mambo vipi mzee?
Bana, fresh kabisa.
Good kabisa.
I'm good, I'm good. Nashukuru Mungu.
Yes, karibu sana Sanuka Media.
Nashukuru na
Na hapa kati Sanuka Media tunazungumza na watu tofauti tofauti kwa sababu lengo ni kutengeneza challenge kwa watu ambao wanatutazama pia.
Okay.
Na nafahamu pia ulipofika wewe kuna wengine wanatamani kufika ulipofika wewe, au sio?
Kabisa kabisa. Kabisa.
Sasa well, washikaji wakujue kwamba ni nani tunazungumza naye, na hupo hapa Sanuka Media tutapiga mastori mob.
Yeah, katika jina langu la usanii mimi naitwa Manich. Katika platform zote unanipata, naitwa Manich. Ila ukiweka kando jina letu la passport, mara nyingi kiusanii tunatumia majina ambayo yanakuwa yanajulikana na watu wengi kuliko jina la passport.
Okay. Yes.
Kwa hiyo nahisi hilo ni jina moja litakalotambulika na watu wengi zaidi.
Yes, kama kawa niko na mwanangu anaitwa Manich Man, au sio?
Manich, Manich, Manich.
Mfollow kwenye Instagram, mfollow kwenye Facebook, ipo mzee.
Yeah, definitely bro.
Mfollow kwenye Twitter, kama kawa YouTube channel unatumia nani?
I am Manich, I am underscore Manich. Instagram, I am underscore Manich. TikTok, I am underscore Manich.
Eh bana, hivyo ukimfuata huko kuna vingi pengine utajifunza kutoka kwake kutokana na muziki ambao anaofanya, na nilikwambia mwanzo kwamba huyu jamaa ni moja kati ya watu wanaotengeneza muziki wa Bongo Flava ambao zao lake linatokea Tanzania. Eh bana, hivi ilikuwaje ukawaza kufanya muziki wa Bongo Flava? Unajua kuna kundi kubwa la vijana wana fikra tofauti, kwa sababu kila mmoja anafikiria zana ambayo yeye anahisi ataweza kufanya.
Kabisa.
Wewe ilikuwaje kwako ukawaza kufanya muziki wa Bongo Flava?
Hii kubwa sio muziki wa Bongo Flava, niseme ni uzungumzie muziki kwa ujumla.
Okay.
Before najua kipindi nakuwa niko primary school, kipindi hiko tulikuwa tunafanya sana zile mtu kaimba hivi unataka kusikia yani, lakini tulikuwa tufanyi sana Bongo Flava, tulikuwa tunafanya maadhi fulani hivi ya kama Kikongo fulani hivi, ule kipindi kile ndio ilikuwa inatamba sana.
Okay, makina Willow.
Yeah, kuna vitu fulani tulikuwa tunajaribu kuvifanya, afu dakika mwisho unaona mbona unaona kabisa nafanya kitu mpaka nakumbuka namaliza naingia sekondari nikaanza kuandika mwenyewe ngoma zangu.
Ah, yes. Okay.
Yeah, kwa safari yangu ya kuanza kufanya Bongo Flava ilianzia sekondari, kwa kuanza mimi kuandika mwenyewe ngoma zangu kabla ya kwenda studio.
Ndio. Unakumbuka ngoma kwanza ilikuwa ngoma gani unachora mwenyewe?
Nakumbuka nyimbo yangu ya kwanza ilikuwa inaitwa Sitochelewa.
Okay.
Sitochelewa. Ilikuwa inaitwa Sitochelewa, biti fulani hivi ya kuchezeka.
Okay, kama umemsikia jamaa kaanza mziki baada ya kuwa inspired na wasanii wengine ambao wanaimba. Lakini mwanzo katuambia mziki uliomvuta zaidi ni ule mziki wa Kikongo, si ndio?
Kabisa.
Ni mziki fulani ambao alikuwa anapenda kusikiliza, anafanya trial na yeye namna gani vile ambavyo anaimba, lakini akahisi kwamba kama kuna kakitu kapo ndani yake ambako Pengine anaweza kakafanya kakawa deal, kakawa mchongo, kakawa pesa kwa maisha ambayo yeye jamaa yuko nayo. Mtu wa kwanza kukuthibitisha wewe unajua kuimba alikuwa nani?
Mtu wa kwanza kunithibitisha mimi najua kuimba nakumbuka alikuwa kaka yangu. Yeah, kaka yangu kabisa.
Okay.
Baada ya yeye nafuata mimi. Nakumbuka kuna kipindi nilikuwa nafanya, nilivyoanza kuandika hizi ngoma, akawa anasikiliza. Unajua, yani akawa anazisikiliza, akaniambia mdogo wangu, mbona kuna vitu hivi ambavyo unavifanya, kuna watu wengine wana hiti na bado wanashindwa kuvifanya.
Okay.
Hujaichukulia serious, lakini alikuwa ananiambia katika mazingira ambayo natakiwa nijiongeze, japokuwa na umri mdogo, lakini nilikuwa natakiwa nijiongeze, nijue anazungumza nini.
Okay. Kwa hiyo kwamba brother anakwambia kuna washikaji wamehiti hawafanyi kama unavyofanya wewe, au sio?
Yeah, that's it. Yeah, kabisa kabisa kabisa.
Kwa hiyo ulikuwa unawapoteza yani.
Yeah, na wajua siwezi kujisifia, lakini katika macho ya watu wengine, yeah,
Yani kwa jicho la brother. Brother yeye anakwambia kwamba wewe unafanya kuliko washikaji wengine ambao wana nafasi bana.
wanafanya wanafanya fanya.
Washikaji wana nafasi, lakini jamaa yake ama brother yake kamwambia kuna washikaji wana hiti. Wewe unaamini hilo kwamba kuna washikaji wana hit lakini kuna mwanao ambaye wewe unamkubali, au sio? Uko naye mtaani afu bado hajahiti. Eh?
Yeah.
Bana, hiyo unaweza kucheki pia kwenye mitandao yetu ya kijamii kupitia Sanuka Media. Hebu tuandikie comment yako hapo, utuambie kuna washikaji wana hiti lakini hawakustahili kuwepo pale ambapo wapo, alafu kuna wanao wako mtaani pia ambao wana hustle kuitafuta nafasi ya kufika hapo juu. Hebu tuambie, au sio? Lakini pia cheki kwenye kurasa yangu ya Instagram inaitwa @JohnJTZ, unaandika John ya Kiswahili, au sio? Unakuwa umetisha kinoma noma hapo hivi, unakuwa umeniandikia, alafu mimi nitakuja kupita nao, nitasema nao, itakuwa fresh kinoma. Bado niko na mwanangu ambaye tunapiga naye story, tunazungumza naye changamoto, the way alianza, nani alimuinspire na vitu kibao pia. Eh bana, ulipata vipi sasa baada ya brother kuthibitisha kwamba wewe unaweza, si ndio?
Yeah,
Na kuna washikaji wengine unawafunika wapo kwenye game wamehiti, lakini unawafunika. Sasa ilikuwaje sasa katika upande wa familia kukukubali wewe? Unajua way back mziki ulianza kwa lugha ambayo ilikuwa inafahamika mtaani kwamba ni mziki wa kihuni, na bado mpaka sasa hivi kuna jamii zinaamini kwamba mziki ni uhuni, au sio?
definitely. Yeah.
Japo kuna wasanii wakubwa tunaona wana maisha yao. Msanii anakuwa ni taasisi ambayo anaweza kasaidia watu wengine wakafanikiwa kupitia yeye. Sasa wewe kwa upande wako kwenye familia yako, familia inafahamu unafanya muziki ama bado brother anapushi kazi au familia ili bless kwamba bana fanya?
Kabisa kabisa. Ah, katika upande huu unaweza kusema unajua sisi asilimia kubwa ya watu wenye talanta na tunazozitambua talanta zetu mapema tunakuwa tumetoka katika familia za chini sana.
Okay.
Yeah, ni zile familia ambazo unafanya kitu ambacho mzazi mwenyewe akisikia anaona "Ah, kawaida tu." Unajua kuna huu mtindo ambao wazazi kutoka kwenye familia zetu hizi za kimaskini hawezi kufocus muda wote kumwangalia mwanangu hapa anafanya nini, anafanya kitu gani.
Okay.
Yeah, so mimi sikukumbana sana na changamoto ya kukataliwa kwa sababu pia nilikuwa na force katika engo ambayo nilikuwa nafanya vitu vingi mwenyewe. Yeah, kwa hiyo dakika yeah, walikuja kushtuka nafanya baada ya kusikia nimerekodi.
Ulikuwa una fight mwenyewe. Okay.
Yeah, baada ya kusikia nimerekodi ndio ikabidi bibi mkubwa aniite akaniambia, bwana hii vipi? Nikamwambia bwana ni moja kati ya vitu ninavyovipenda. Basi akanibless akaniambia kama moja kati ya vitu unavyovipenda ukifanya Mungu atakuonyesha njia.
Endelea.
Yeah.
Okay. Kwa ubi mkubwa akabariki bana, fresh wewe fanya. Okay, hebu tuambie sasa hii experience ya wewe siku ya kwanza unaenda studio, yani kwa mara ya kwanza sasa ndo unaenda kurekodi single yako ya kwanza. Ilikuwaje?
Haikuwa na ugumu sana. Mara ya kwanza nakumbuka kwa sababu nakumbuka mtu wa kwanza kunirekodia nilipelekwa na kama nilivyokuambia na bro.
Okay.
Yeah, alinipeleka.
Kwa bro, yani aliamua kulipia paka fee ya studio.
Ah, so siwezi kusema ni free kwa sababu nakumbuka mara ya kwanza nakumbuka mara ya kwanza mtu ambaye alienda kunirekodia alikuwa na urafiki mkubwa sana na bro.
Eh. Au studio uliteleza? Eh. Okay.
Yeah, kwa hiyo akaniambia hebu chukua hii biti kafanye kuandika kwa sababu mziki unaopenda wewe na nikikupa biti hii unaweza ukaifanya vizuri.
Okay.
Nikaichukua ile beat, nakumbuka nilikuwa form 3. Yeah, nilikuwa form 3.
Okay.
Nikachukua ile beat nikaenda kuandika nyimbo, nikaenda kurekodi siku inayofuata. Bro akanishangaa yule mwenye studio pale, "Ah, umeanza mziki kurekodi ni leo.
Mm.
Nimekupa biti jana, leo umemaliza. Nataka nisikie umefanya nini.
Yaani jamaa kashangaa kwamba da.
Eh, nataka nisikie umefanya nini? Mbona haraka sana?" Eh, yeah.
Okay.
Haikuwa ngumu sana kuingiza, maana nahisi ni vitu ambavyo nilikuwa na vi practice mwenyewe kupitia beat za kuzisikia kwa watu.
Okay, yes.
Kwa hiyo haikuwa ngumu sana kuingiza na nilifanya vizuri kabisa bila tatizo.
Okay.
Kwa hiyo haikuwa na ugumu sana mimi kuingiza sauti katika beat. Naam.
Okay. Jamaa kaeleza namna ambavyo yeye alipata nafasi ya kwenda studio kwa mgongo ule ule wa brother, yani kaka ambaye alimthibitisha ndo alimsupport mpaka wakafika studio.
Yeah.
Jamaa akaenda kurekodi track single yake ya kwanza kwa mara ya kwanza pia studio, lakini maajabu ya producer naye akasema yana imekuwaje haraka hivyo, yani kwa maana jamaa ana talanta, au sio? Mimi ambaye nimesikiliza mziki wake, jamaa ana talanta. Sasa na wewe nitakupa nafasi pia utamfahamu zaidi, lakini kikubwa uende ukamfollow pale kwenye kurasa zake za Instagram, Twitter, TikTok, kama alivyokuambia pia kwenye YouTube channel yake, mtukumbushe pia.
Yeah, in all digital platform nanipata. Jina langu utaandika tu IAM _Manich. Ukiandika hivyo katika mitandao asilimia zote unanipata.
Okay.
Yeah.
Jamaa hivyo kama alivyokuelekeza Manich. Hii jina kwanza ilitoka vipi? Yaani ilikuwaje mpaka ikawa hivi?
Swali zuri sana. Moja kati ya maswali ambayo nayapata na afu nayapenda kuyajibu ni hilo.
Okay.
Nakumbuka before ya kuingia kwenye mziki, kabla sijaingia kwenye mziki, nilikuwa ni player pia.
Ah, ukiwacheza mpira pia.
Nilikuwa nacheza mpira pia. So kulikuwa na kipindi fulani kuna mchezaji alikuwa anaitwa Maniche.
Okay. Maniche.
Yeah, Maniche. Sasa wale watu ambao nilikuwa najumuika nao mara nyingi wakawa wanaliingiza lile jina wananipa mimi. Mimi nikasema "Ah, bwana jina zuri," na ilikuwa limesambaa sana toka primary.
Ah, okay.
Yeah, ni jina ambalo limenikuza kwa asilimia kubwa. So nikatafuta njia ya kulitofautisha.
Ule. Ah.
Yeah, kwa nikatoa ile e mwisho ikabaki Manich, na Mungu kani bless, ni jina ambalo watu wengi wanalipenda kulisikia na wanapenda kuendelea kulijua nini maana yake.
Ah, okay.
Yeah, lakini maana yake kubwa ni ilitokana na yule player ambaye alikuwa anacheza ni Portugal. Yeah.
Ah, okay. Kwa kutokea kule ukajibrand ukaona isiwe tabu. Hapa hapa mimi waliponi bless washikaji zangu, mimi natembea napo, au sio?
Yeah, natembea napo mwenyewe. Yeah.
Bwana, kitu kizuri pia. Ah, sasa hii una ngoma ngapi mpaka sasa hivi ambazo umesha rekodi ziko ndani ama zishatoka? Ah, na mbali na hivyo kwenye daftari lako mpaka sasa kaunta ngapi zimefika ama una daftari kiasi gani idadi yake na nini
Yeah. Kwenye swala la kuandika ngoma nina ngoma let's say 20.
ambazo zimeandikwa kwenye daftari?
Yeah.
Okay.
Na pia katika hizo pia kuna zile ambazo apart from that nahisi watu hawajui pia mimi ni writer.
Ah, okay.
Yeah, naandikia watu, yeah, naandikia wasanii nyimbo undergrounds na baadhi ambao wamefika kidogo lakini sio sana wanatambulika.
Unaandika pia. Okay. Msanii mmoja ambaye ushawahi kumwandikia kazi
Ah, sasa hivi bwana siwezi kumtaja, unajua zile.
au kuna private kidogo nini?
Yeah, unajua zile ili kusapotiana wote, yeah.
Mambo ya kuwa brand bana, kwamba mambo kumbe anaandikiwa yule.
Kusapotiana wote inabidi tu tufanye, lakini
Okay. Yes. Ehe, ngoma ambazo tayari zimeshapikwa ziko ngapi?
nyimbo ambazo tayari nishafanya ziko nyimbo 5.
Ziko tano. Zote ziko YouTube.
Yeah. Hapana.
Okay.
Nimetoa nyimbo moja hii mpya,
Okay.
zilizobaki zote ziko ndani. Unajua katika masuala ya utoaji nyimbo kuna process fulani za kuzifanya kabla ya kutoa zote.
Ah, okay.
Ni swala la kwanza kupush moja moja kwanza.
Okay.
Yeah.
Ah, kwa hiyo YouTube maanake una kazi moja, ni audio ama video?
Ni audio. Yeah, yes.
Audio. Vipi kuhusu video?
Soon inshallah.
Au sio? Au ushashuti bado unasubiri unasikilizia utengeneze mazingira na nini ama vipi?
Itakapo no, bado sijaanza kushoot, lakini respond ya watu naoipata kutoka kwenye audio inanifanya nivutike zaidi kwenda kushoot.
Kushoot.
Yeah, so I think soon as possible nitaanza michakato ya kushoot.
Kwenye mchakato wa kuandikia nyimbo wasanii huko pia kuna, yani niseme mziki umegawanyika, yani umegawa fursa.
Yeah.
Huko kwenye mziki kuimba mwenyewe unapata benefit mwenyewe.
Yeah.
Huko kwenye kuandikia pia kwanza unapata zile credit. Kwa mfano Ulaya ukiandika ngoma, mwandishi anaandikwa pale, hata kwenye tuzo zinapokuwa zinatoka inatambulika thamani yako.
Yeah.
Sasa wewe mkataba wako ambao unafanya, pengine labda kuna msanii yuko hapa anaweza kawa anapita akaona video akataka kuandikiwa ngoma na wewe, zikoje taratibu zako katika uandishi, au unamalizana kabisa bana, mimi utajua mwenyewe huko?
Okay. Taratibu za uandishi nafikiri ni vizuri kama mtu atapendezewa na akisikiliza kazi niloifanya, akapendezewa mimi nimsaidie kwenye kazi yake, kumwandikia au
Okay, okay. Kwa hiyo bado unafanya msaada yani.
unajua Japokuwa nakuandikia unanilipa, lakini pia kama sijaamua kukuandikia, siwezi kukuandikia.
Eh, Okay. Okay. Ah, sasa ukishalipwa maana yake msaada hakuna.
Yeah.
Yaani maana yake umelipwa.
Hamna.
Si umelipwa, si biashara brother.
Haiko hivyo, haiko.
Yaani wewe mimi nimekulipa pesa afu unasaidia vipi yani?
Yeah.
Eh?
Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Eh.
Unajua katika, siongei vibaya, lakini katika kazi za kuandika nyimbo, unajua kazi ni kuandika nyimbo ni kazi kubwa sana kuliko kwenda kuirekodi tu ile nyimbo.
Ah, ndio. Okay.
Yo, so kama nitaamua kuweka ambayo kiasi ambacho mimi kusema ndo kinaendana na kazi yangu, bado kitakuwa ni kikubwa, watu watashindwa kukifikia.
Oh, okay.
Kwa sababu wote tunaenda.
Na unavyokuwa umemwandikia maana yake mpaka main road unaenda unaingiza. Kama mfano naona kuna wasanii wengine ana record, kama kuna msanii mmoja anaitwa J Melody, ile nyimbo ya Kivuruge ya Nandy aliiandika, alafu akaimba, akampa CD Nandy akaenda kupita kama alivyopita mshikaji.
Yeah. Kabisa. Kabisa.
Sasa wewe unafanya hivyo pia?
Kabisa. Yeah, mi nafanya kila kitu. Inategemeana na tutakavyokubaliana.
Makubaliano.
Yeah.
Okay, kwa washikaji kama wakiamua kukucheki pia hiyo shughuli unaifanya.
Yeah, na kuandikia, naenda na melody zote natengeneza, wewe unakuwa unapita sauti tu.
Okay.
Yeah.
Hebu turudi hapa nyuma kidogo. Huyu msanii ambaye alikuvuta sabana, ulisema mwanzo wa wasanii wa Kongo pia ndo walikushawishi zaidi kwa sababu ya vile ambavyo ulikuwa una practice nyimbo zao. Sasa baada ya kwenda kwenye mziki huu wa Bongo Flava ambao sasa unafanya, ni msanii yupi ambaye pengine anakuvutia na anakuhamasisha zaidi kuendelea kufanya mziki?
Bongo Flava wasanii wengi, niseme uongo, wasanii wengi wa sasa hivi wa kizazi changu.
Mm. Kwa mfano wewe, yani wewe sasa kwa upande wako, kwa sababu ukiniambia wengi ni wengi sawa, tunajua na kila mmoja anajua ni wengi, ila yule ambaye wewe kwako sasa the best ambaye unaona ah, mimi bana, mimi nafanya kama fulani huyu bana, mimi hivyo ya
Da, hiyo swala hilo, wewe jua tu ni wengi. Maana unajua ukianza kuclassify kuna zile support.
wengi eh. Au ndo ile kwamba kumtaja fulani na nini unaonekana kama
Kuna zile support ambazo kuna mtu atatamani kukusaidia lakini atashindwa, na naweza nikamsaidia ikawa hivi.
mm. Ah, yaani unajua ile kukubali, yani kumkubali mtu haimaanishi kwamba wewe ndo yani uko upande wake.
Unajua
Yani unakubali kazi yake anafanya vizuri, labda pengine ndo maana anakuhamasisha ufanye na nini.
Mimi na wewe tunajua hilo, lakini wao wenyewe waliokuwa pale hawataki kujua hilo swala kabisa kabisa.
Eh? Au sio?
Wanajua kwamba wewe ukishanisema mimi ndo unanikubali, ni mimi tu.
Eh. Okay, ukitoa sasa hii shughuli ya muziki, kuna shughuli nyingine unafanya?
Yeah.
Unafanya shughuli gani?
Mimi ukiacha muziki, mimi pia ni mwanafunzi.
Ah, okay, unasoma pia bado.
Yeah, nasoma pale.
Ah, sasa vipi changamoto hii? Kusoma na muziki. Vipi unaweza kumudu hapo ndani?
Yeah. Ni swala la muda, kubalance muda.
Okay.
Unatakiwa ujue kwa kipindi hichi nafanya nini, kwa kipindi hichi nafanya nini.
Okay, kwa hiyo unasoma wapi? Unasoma chuo ama uko
Yeah, nasoma CBE pale.
uko CBE?
Yeah, College of nini, Business Education.
Ah, okay, sawa nafahamu.
Yeah.
Ah, sasa unasoma, unafanya muziki, maana yake umesema ni management kwamba muda unaupangilia vipi? Wakati wa kwenda shule unakwenda skuli, wakati wa kufanya muziki unafanya muziki.
Yeah.
Sasa hapa kibaya zaidi kwenye mtu anavyokuwa ni mwanafunzi alafu ni msanii, kuna kitu kinaitwa yani, ukishakuwa mtu maarufu, yani spotlight, watu wanakuzungumza kila kukicha kwamba fulani kafanya hivi, ana tukio hili, ana tukio hili, kafanya hivi, kafanya hivi.
Mziki. Yeah. Definitely.
Kunakuwa na yani, unaathirika pengine kisaikolojia kutokana na mazingira ambayo yanakuzunguka, kusumbuliwa na madada, au sio?
Okay. Okay.
Labda kuna huyu amegombana, amekugombania na nini, kutokana tu na lile jina lako limeshakuwa linazungumzwa sana.
Okay.
Wewe upande wako sasa na kipande hiki ambacho wewe umefika sasa hivi, uko shuleni vipi, chuo unavyokuwa, hakuna hizo challenge?
Challenge zipo but pia si kitu kibaya watu kuvutiwa na wewe.
Okay. Yeah.
Ukiona mpaka mtu anavutiwa na wewe basi ujue unafanya kitu kizuri. Lakini pia unatakiwa tu ujue nini unafanya, nini kimekupeleka sehemu fulani.
Okay. Mm.
Ninapokuwa chuo kuna jina langu la pili natakiwa pia niliweke pembeni kidogo, niwe na focus kama mwanafunzi bila kuvunja ile misingi ya pale nilipo.
Misingi ya chuo.
Yeah, so conflict za wanawake ni vitu ambavyo hata kwa watu wa kawaida nahisi zipo.
Okay. Sasa ujue kichocheo kikubwa ni ule umaarufu.
Yeah, okay.
Unajua eh? Yaani mimi wa kawaida pia naweza kuwa wa kawaida tu na nikafanya mambo yangu kikawaida, ila sasa unapokuwa unazungumzwa na watu wengi kunakuwa na tofauti hapo.
Kabisa.
Ndio maana nikataka kujua kwa upande wako pengine hizo shida zipo ama ndio hivyo bado aste aste zinaenda.
Yeah, shida zipo pia Najua nazihandle vipi.
Okay.
Yeah, najua nafanya nini. Najua nikifanya hichi na hichi sitoweza kuharibu brand yangu kama msanii, lakini pia sitoweza kuharibu jina langu katika watu wanaonizunguka.
Okay. Una meneja ambaye ana manage kazi zako ama wewe mwenyewe umeamua kutoka front unajipambania?
Mimi nipo mwenyewe, lakini kuna hatujaingia kimkataba kabisa definitely, lakini ni my brothers ambao wananipush zaidi. Yeah.
Okay.
Na hata kama mtu atataka kuongea na mimi ndio nitaongea naye, lakini bila bless za hawa watu siwezi kufanya kitu.
Kwa hiyo michongo yote inapitia kwa bro kwanza afu then nakuja huko.
Yeah, kabla ya kwenda. Yeah.
Sasa utakumbuka issue ya Nigeria, washikaji wanaitwa P Square. Wale jamaa pia walikuwa ni kundi ambalo ni ndugu pia, na wakatengeneza meneja ambaye alikuwa ni brother wao, alikuwa ana manage kazi zao.
Nakumbuka.
Jamaa waligombana wale, conflict. Chanzo kikubwa cha matatizo ni fedha. Hizi kitu kinaitwa pesa. Sasa ikishafikia kwenye mapesa afu na unasema hakuna maandishi, hakuna nini, wewe ni kwako itakuwa shida baadaye, au wewe unaionaje?
Yeah. Kwenye swala la mikataba, ya kwenye swala la kuingia mikataba, maana ananisimamia kwa sasa hivi. Sio kama ni yule bro wangu ambaye niko naye toka nini, kwamba ni yule bro wangu baada ya mimi wa family, lakini ni bro ambaye anaheshimu ninachokifanya.
Ambaye alikusupport kufika studio, okay? Okay.
Yeah, na kuna vitu ambavyo tumepangiana kama vikiweza kufikia tutaanza kuingia rasmi kwenye mkataba wa maandishi. Kwa hiyo soon naweza nikaingia naye kwenye mkataba wa maandishi, lakini bado kwanza. Unajua mkataba ni kitu kikubwa sana.
Sasa kwa mfano sasa hivi hivi ulivyo ukapata mtu anataka kumanage, anataka kuweka mzigo pale.
Yeah.
Na brother yuko nyuma kule, inakuwaje hapo?
Kikubwa sababu ni kitu kikubwa ambacho anakizingatia ni mimi niende. Unajua ana kazi zake, ana vitu vyake vingi vinavyomuingizia hela, lakini pia ananipush. So yeah, so katika vitu tulivyokubaliana ni kwamba kama itafikia wakati itapatikana management ambayo itaweza kunizingatia vitu ninavyovihitaji, kunifikisha pale ninapotaka.
Okay.
Ana yana bro, amekunjua kabisa, yani kinyamwezi kabisa.
Kiroho safi yani, kiroho safi. Au unajua unaweza kuwa kiroho safi kwa sababu mizigo haipo, lakini ikafikia kwenye mizigo aona da, haiwezekani bwana, mimi inabidi nipate chochote kitu hapa.
Hamna.
Au jamaa ana roho hiyo.
Ana roho hiyo kabisa.
Okay, tuzungumzie sasa hii ngoma yako mpya ambayo sasa iko YouTube, ni audio, production imefanyika wapi?
Yeah. Production imefanyika kwa sehemu moja inaitwa The Street House. Yeah,
Okay.
iko kule Buza. Yeah, kwa producer mmoja anaitwa Infinity.
Iko Buza.
Yeah, Infinity Beats.
Infinite.
Yeah.
Okay. Na ukamaliza kila kitu jamaa, mixing nini yeye.
Yeah, amefanya kila kitu. Nashukuru Mungu kani.
Ngoma inaitwaje?
Ngoma inaitwa Why.
Inaitwa Why. Umo Why kwa nini nauliza, inazungumzia nini ndani?
Yeah. Nyimbo inazungumzia msichana ambaye unajua why ni kwa nini Kiswahili.
Yeah, kwa Kiswahili, yeah, safi.
Yeah. Nyimbo inazungumzia msichana ambaye katuacha katika mazingira fulani hivi ambayo yani sielewi kaniachaje. Yani hujui sababu ni nini. Yani mtu kaamua tu bwana mimi naondoka bila nini, bila kukwambia chochote.
Okay.
Yeah, kwa hiyo ndo tunajitahidi kumuuliza bwana why, tatizo ni nini?
Shida iko wapi?
Mshindwa hata kusema, kimya, acha bwana.
Mbona umesepa kimya kimya? Hii true story ama ina uhusiano fulani, labda kuna jamaa yako na nini au vipi? Au ni idea tu zilikuja?
Hii bwana nahisi ni pia ni true story.
Ya wewe mwenyewe sasa ilikukuta.
Yeah.
Ilikuwaje bwana shemeji akaondoka? Au kuna mdau alijiwekeza pale mambo yakawa?
Hamna, unajua siku hizi wanakwambia wadada mjini vipaumbele kwao chini. Yeah, kwa hiyo unajua kwenye swala la mtonyo.
Okay. Yaani ngoja kwanza. Yaani kipaumbele kwao.
Chini.
Yaani sasa hapo ndo umeniacha mimi mpaka na mshikaji ambaye anaitazama hapa pia. Chini nini sijaelewa, iweke wazi, nyosha.
Unajua kuna kitu kinaitwa tafsida na tuna tafsida, so kama mtu atataka kuelewa zaidi hata
Yaani manake chini manake umemaanisha, sijakuelewa ni hemu.
wadada wa mjini sasa hivi miili yao ndo kila kitu.
Yaani manake anajiuza ile.
Yeah. Yeah, so kama una mtonyo bro, hata kama huyo ambaye unampenda wewe vipi, akijiona mzuri, akana kuacha. Siku hizi hamna mapenzi hayo bro.
Okay. Da, sasa hebu niandikie pale kwenye Instagram page yangu inaitwa @JohnJTZ. Uniambie hivi hakuna wenye mapenzi ya kweli kweli, wote wanataka kuuza, wanataka kufanya biashara. Nenda pale kwenye Sanuka Media tuandikie pia. Alafu sisi tutakuja kuipitia na tutaitafuta moja kati ya madada pia tutapiga nao story Nao watatuambia kuhusiana na majibu haya ambayo maswali haya ambayo jamaa ametuuliza hapa. Ilikuwa ni exclusive interview na mshikaji ambaye yeye tayari ameshafika kwenye namba moja, anaitafuta namba nyingine kusogea mbele zaidi. So kama unahitaji kuandikiwa ngoma, kama unataka kuwa karibu na mshikaji, unataka kufanya naye kazi, si unafanya kazi pia ukipata nani tour, labda kama unataka kwenda kufanya performance sehemu, si inawezekana?
Yeah, inawezekana ni yeah,
Inawezekana. Ni kwa Dar es Salaam peke yake ama mkoani?
Ene sehemu yoyote unapotaka nifike nitafika.
Sehemu yoyote uko tayari. Sasa vipi kuhusiana na skuli sasa ina au
Kwa sasa hivi nimefunga kidogo chuo.
Okay, kwa hiyo kuna nafasi pia.
Yeah. So kuna nafasi.
Kwa hiyo jamaa ukimcheki pale kwenye Instagram ama TikTok ama YouTube kuna detail pale, utapata namba zake za simu na nini, halafu utawasiliana naye jamaa, utafanya naye kazi. Hii ni namna tu ya kujifunza kupitia Sanuka Media, au sio? Usisahau tunao wenetu ambao wametushika mkono, wanaitwa Magic Builder International. Kwenye Instagram page yao inaitwa magic_builders_international, lakini pia Mr House Decoration, the big boss hapo pia naye ukimfollow unakuwa umetisha kinoma. Hem, tupe ladha ya why, kwa nini bi mkubwa kakimbia, yani mtoto mzuri kakimbia.
Yeah, okay. Okay. Yeah. Akili na tafakari kubwa nilokosea hawa, mana maumivu na tari I. Nini shida nkagari ama upendo umeutambaa, homa mapenzi silali I. Penzi la wawili leo na chika dharani nauma, upendo ulikuwa dili umeutaifisha, thamani hakuna kheri ume mwili kadhalika, magonjwa suna, ila hida lili naona fika kupona kuna. Yeah.
Okay, ukitoa YouTube sehemu gani nyingine inapatikana ngoma?
Yeah, ngoma inapatikana Audiomack. Yeah, ina as soon as possible itaanza kupatikana Boomplay pale.
Okay, lolote ambalo unataka kuambia wadau wa Sanuka Media sasa hivi?
Kwa wadau wanaonisikiliza, wasanii wenzangu, ni kuencourage waendelee kufanya.
Okay.
Yeah, kila kitu kinawezekana, ni nia tu na kujitoa, hard working, yeah. Na kama watu wanaoendelea kusikiliza mziki mzuri, pia wataionja ladha ya mziki wangu.
Okay.
Yeah, na wataendelea kusupport. Yeah, na kama wapo wanaohitaji kufanya kazi na mimi, milango iko wazi.
Au sio?
Yeah.
Eh bana, unalo umejifunza pia, najua hata kama sio kubwa ni dogo pia utakuwa umetisha kinoma noma kuitazama na kuicheck pia YouTube channel yetu Sanuka Media. Nikwambie tu ukienda pale ukasubscribe unajitengenezea mazingira ya kuendelea kupata interview zote ambazo zitakuwa zinapatikana hapa.
Yep. Yep. Yep.
Kama hujajifunza leo, pengine kesho kutakuwa na interview nyingine ambayo itakufundisha zaidi kuliko hichi ambacho umekipata leo. My name is John JTZ, specialist special Tanzania, and of course msukuma wa kwanza kuvaa viatu Bongo Tanzania, king of local interview zote za Tanzania.
Yep.
Hivyo.
Yeah.